Unaonaje? Kwa mfano, ndio nitakuwa unajiuliza maswali. Hivi mimi nimeacha kazi leo Jumapili, ninaenda kwa Mungu, nitapata nini sasa? Unakuwa unajiuliza, nimeacha shamba langu, nitakuwa niende nikamalizie kale kaliko baki, kamlaba kale kaliko baki. Ingekuwa kifipa anasema kakipelo, si ndivyo? Lakini Kiswahili kilichonyoka ni kamlaba, si ndivyo? Kamlaba kaliko baki, ungeenda kukamalizia. Wengine wameenda kwenye biashara sasa hivi washafungua, wengine wameenda kwenye kilimo, wengine kwenye ufugaji, wengine kwenye nini. Wewe umeacha vyote hivyo ukakusanyika kwa Bwana. Ni nini matarajio yako? Mstari wa 29, na kila mmoja wenu aliacha ndugu, baba, mama, kaka, dada, shangazi, watoto waliokuwa na usiende jamani, tukae hapa tupika pika, ukasema sitaki, mimi naenda kwa Bwana. Utapokea mara mia, mara mia. Hayo ndio matumaini.
Amen.
Mara mia vile unavyohitaji. Hayo ndio matumaini, ndio matarajio. Yesu hakurupuki, si ndivyo? Hatuji kumwabudu tu ili mradi. Kuna matarajio, kuna vitu, kuna marupurupu. Posho ipo, posho ni uzima, posho ni furaha, posho ni kurudishiwa vile ambavyo vimeibwa na wachawi, wapunga pepo, waabudu ibilisi. Hizo ndio posho yetu na marupurupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatupa na vitu vya kila namna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakumbuka somo ile leo bili ilikuwa ni somo gani? Kuna somo moja hivi, nuru kuangaza maisha yetu. Unalikumbuka hilo somo? Unalikumbuka hilo somo?
Amen.
Nuru kuangaza kwa maisha yetu. Unalikumbuka?
Amen.
Sasa hebu punga mikono wote kwa pamoja. Wangapi tangu somo hili limehubiriwa wamekutana na marupurupu kutoka kwa Bwana ya namna moja ama nyingine? Wangapi? Oh, mimi nimekutana na hela nyingi. Acha kabisa. Wiki lile lile tu la kwanza lile niliitwa kwenye kikao kimoja 30 hapo. Wiki lililofuata nikaitwa kwenye kikao kingine 70 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu. Wangapi nao wameokota hela, wamepata za kupata?
Amen.
Hey, acha kabisa. Maajabu yametokea ni mengi mno. Hatuwezi kueleza vizuri. Ya kila namna. Uzima tele. Wangapi mmeenda kulazwa jamani? Wangapi mmelazwa? Ha, wote ni uzima tele. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni uzima tele. Haleluya, haleluya. Kuanzia Januari mpaka sasa hivi amani imetawala. Bwana Yesu asifiwe. Amani imefanya nini? Amani imetawala. Uzima umetawala. Na hata mwaka ujao ni amani tele. Ni uzima tele kwa sababu tunao matarajio. Kisha uzima wa milele. Mara mia duniani, kisha uzima. Wanaokata tamaa anataka kujinyonga, haelewi, hana matarajio yoyote mbele. Hana matumaini yoyote mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kama tuna matumaini na matarajio, Bwana wetu ametuahidi vitu vingi, kwa nini tumwache? Petro akasema hivi, tukuache wewe twende kwa nani? Wakati kwako kuna maneno ya uzima, twende kwa nani? Twende kwa warogaji, twende kwa punga pepo, twende kwa wachawi tukakabidhi maisha yetu. Akasema hapana, kwako kuna maneno ya uzima. Hakuna mtu ambaye huwa anaenda bila matarajio. Si wote hata tunaofanya kazi tuna matarajio. Unakazana kwa sababu kuna nini? Na wewe kazana kumwabudu Mungu kwa sababu kuna matarajio, kuna matumaini mbele, kuna vitu vyako mbele, kuna vitu vyako vya muhimu mbele. Ukiachilia, ukiishia njiani, vitu hivyo umeshavipoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Okay. Je, Yesu ametoa ahadi gani mpaka tumfuate yeye? Tunapata faida gani tunapomfuata Yesu Kristo? Tunapokuwa tunasisitiza, najitahidi kusisitiza maombi, tunajitahidi kusisitiza ibada, tunajitahidi kusisitiza kwenye kazi za mikono, tunajitahidi kusisitiza ushirika pamoja, kukusanyika pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, tutapata nini basi? Je, tutapoteza muda? Hapana. Kuna marupurupu ambayo Bwana ameyatoa. Ni mbaya sana kama umechagua kumfuata mtu ambaye hauna mwelekeo wowote, yaani hana ahadi yoyote kwako, hauna matarajio yoyote kwako. Ni mbaya sana, ni bahati mbaya. Yaani umeongozana na mtu anasema twende bwana, alafu hakuna chochote, hamwendi kokote hivi, si yaani utaonekana ni mtu ambaye hueleweki, si ndio? Anasema twende bwana, wala wewe mwenyewe huulizi twende wapi, twende bwana, wala huulizi, unaenda tu. Jua lina Ilikuwa saa 2, saa 4, ni saa 4, ni saa 6, twende bwana. Wala huulizi tunaenda wapi, wala huulizi tunaenda kufanya nini, matarajio yetu ni nini, tunapata nini, faida yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nitakuwa ni bahati mbaya sana kuongozana na mtu ambaye hauna faida yoyote, hauna matarajio yoyote, hautegemei chochote, hauna faida yoyote. Hakikisha una matarajio, kuna faida mbele. Mungu ametuahidi vitu vingi, lakini shetani yeye kazi zake ni nini? Ni kuchinja, kuharibu, kuua, kubomoa, kuangamiza, kuharibu, kuchinja. Hizo ndio kazi za shetani. Sasa itakuwa ni mbaya kama mtu amefuatana na mtu ambaye anaelewa ni muuaji, ni mchinjaji, ni mbomoaji, alafu unaongozana naye. Sasa twende bwana, unaongozana. Twende bwana, nimekufuata. Kazi ya shetani ni kuchinja, kuharibu, kuangamiza, kuua, kubomoa. Hizo ndio kazi za shetani.